Hivi amezungumza issue ya promotion. Tumeona kweli kuanzia jana uzi umetoka, promotions zinafanyika sana, wamemtumia pia mwalimu wao wa viungo, si ndio? Mwalimu wao wa fitness pia Pacome Zouzoua tumemuona pamoja na warembo Dickson Job.
Mwalimu wa viungo ametumika Pacome Zouzoua, kuna warembo wengi wametumika.
Kuna jezi pia ameonekana Mohamed Hussein Shabalala ambayo na yenyewe imetrend kweli. Watu wakasema mbona kama Shabalala amependeza zaidi kwenye jezi ya Yanga kuliko alivyokuwa Simba. Haya ni maneno ya
Unajua kwa hii misimu miwili, msimu uliopita na msimu huu hapa, ni kama Young Africans wamekuwa wakitumia players ambao waliwasajili kutoka Simba kutambulisha jezi ambayo ina maudhui ya kuwalenga Simba.
Ina maudhui ya kuwalenga Simba.
Kwa mfano msimu uliopita ile jezi yao ya away ya njano ambayo ilikuwa na alama za vidole vya
Za vidole.
Vitano.
Yes.
Manake tano.
Yes, kwa maana ya zile goli tano ambazo walimfunga Simba, walimtumia Clatous Chama kutambulisha zile jezi.
Chama. Yeah.
Yes. And msimu huu pia jezi ambayo ina maudhui ya kuwalenga Simba Yes.
Kwamba walisepa.
Lakini unajua kuna
Wamemtumia Mohamed Hussein ambaye alikuwepo pia
Mohamed Hussein alikuwepo kwenye kikosi cha Simba.
alikuwepo sasa. Kuna kitu nilikuwa najiuliza, yani Mohamed Hussein, watu wanamfahamu kwa utumishi wake ndani ya Simba ulikuwa wa kidesign ipi? Unakumbuka ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kile kipigo cha tano naye alidondosha, sio alikuwepo tu, alidondosha chozi kwa maana kwamba yeye ndo alikuwa kapteni.
Alidondosha chozi.
Alafu leo unasaliti unaenda upande wa pili, then unavalishwa ile jezi ambao yani ya, tuseme hivyo kwa maana ya kwamba ile timu si ndio imekulea, timu ndio imekupa maisha, imekuingiza mjini.
Asa usaliti sasa.
And then unaenda kwenye ile timu alafu unatumika kama kuwasema ile timu ambayo ulikuwepo. Yeye kwa namna yani yeye nilikuwa najiuliza ile jezi akiwa anavaa anapiga
Sasa mimi
Na unategemea Shabalala akatae?
picha, yani kuna chochote ambacho
Sasa kwa kukataa ni ngumu kwa sababu unajua.